Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Naam, bwana, kuna issue moja ambayo imehappen hivi karibuni tu katika mitandao ya kijamii, yani katika page za Instagram, ambapo tunazungumzia moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana katika social media. Hapa namzungumzia yule malkia mmojawapo wa Bongo Movie, namzungumzia bibie Wema Isaac Sepetu. Sasa WEMA SEPETU bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanamtania au wanampa jina ambalo ni AKA. Kwa sasa hivi kama unavyofahamu ni kwamba celebrity wengi sana wanatumia majina ambayo ni ya wanyama. Sasa Wema naye pia alipewa jina lake. Kwa mfano tukimzungumzia Diamond Platnumz tunamzungumzia Simba. Tukija kwenye upande mwingine wa Rayvanny tunamuita, anajiita Chui, bila kusahau Konde Boy anajiita Tembo. Sasa tukija kwenye upande huu hapa wa WEMA SEPETU watu walimpachika jina la Nyumbu. Sasa hilo jina ni kwamba kwa design moja au nyingine limetokea kumkera sana WEMA SEPETU, na sasa hivi bwana ameamua kulikanusha na kulikataa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Wema ameandika kwamba Tanzania kuna mbuga za wanyama alafu kuna wanyama binadamu. Sasa ugonjwa huu hapa ukiisha, huu ugonjwa ukiisha tu naomba tukianza tu kuingia katika utalii wa ndani, mtakapomuona twiga mumuite Wema. Huyo ndo mnyama ninayefanana naye. Mambo yenu ya kuniita nyumbu mnikome jamani. Mimi naendana kama twiga. Kwanza nimekaa kitwiga twiga kabisa. Nyumbu sitaki. Ameandika hiyo sitaki kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba hilo jina la nyumbu Wema halitaki. Ila pia nilikuwaga nalizimia, lakini sasa tatizo linakuja kwenye mfanano. Akuishia hapo, akaendelea kwamba I'm not nyumbu, I'm twiga. Akaweka pale emoji za kucheka, kisha akaandika pale chini kwamba Wema the TZ sweetheart, Wema giraffe, Wema the last born, vinaenda. Wema the nyumbu nyumbu sijui, ila kama uhakika ila sina uhakika sana. Akaweka emoji pale za kucheka, kisha akaandika kwamba fresh tu, kwani kitu gani? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Wema bwana amelikataa lile jina la nyumbu ambalo limekuwa likitumika kwa muda mrefu kidogo mpaka hivi karibuni. Kwa hiyo it means kwamba lile jina bwana sasa hivi alitaki kabisa, na ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka mambo wazi, na pia vile vile ameandika hilo neno sitaki kwa herufi kubwa ili kuonyesha kabisa kwamba yuko serious. Lakini still ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kwa kawaida ni kwamba lile jina ambalo watu wanalokupa ukilikataa ni kama vile watu ndo wanalitumia zaidi, wanajua kama ile ndio udhaifu wako. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje, ile jina je la nyumbu litaishia hapa au ataanza kuitwa twiga au namna gani vipi? Lakini kupitia comment, nimepitia comment hapa chache za ma celebrity baadhi na watu ambao ni ma influencer katika mitandao ya kijamii kama hapa Instagram, ni kwamba Sudi Brown amekuja ameandika kwa pale haha Wema the Twiga. Alafu rafiki yake shosti yake anayefahamika kwa jina la Aunty Ezekiel akaja akaandika pale Wema the Mjusi je. Hiyo ilikuwa ni kama utani fulani hivi alikuja nao pale Aunty Ezekiel. Je, wewe unazungumziaje swala zima la Wema kujiita twiga na kusema kwamba yeye amefanana na twiga na miondoko yake na kila kitu amekaa kitwiga twiga? Hebu dondosha maoni yako. Je, twiga au nyumbu limemfiti zaidi Wema? Ni jina lipi? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi naitwa Pablo. That's it. Usisahau kusubscribe. Your boy is out. Yeah.